Yesu, tunakushukuru sana, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Heshima na utukufu tunakupa Mwokozi, wewe ni mwanzo na mwisho. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutupa fursa ya kuweko imani mwako. Ni maombi yangu Bwana kwamba utasema na kila mmoja wetu aliyeitika kufika mahali hapa. Najua unalo neno kwa ajili yake, najua unalo jambo kwa ajili yake. Mioyo yetu ina shauku ya kukusikiliza wewe Bwana Yesu. Naomba kaseme na kila mmoja, Roho wako akatuhudumie, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Asante sana worship. Bwana Yesu awabariki sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, halafu Wafilipi wa kwanza mstari wa 19. Watoto tuwaombee pia waweze kwenda kwenye darasa lao. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wetu wazuri na walimu wao. Tunawabariki wanapoenda kujifunza, kuwa pamoja nao, sema nao kwa kimo chao, wakakujue wewe katika maisha yao. Amen. Watoto wazuri, mnaweza mkaenda kwenye darasa pamoja na walimu wenu. Mathayo 28:19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Wafilipi wa kwanza kuanzia mstari wa 12. Tasoma mistari mingi kidogo mpaka 22. 12. Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia. Na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana hali wakapata kuthibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu, wamezidi sana kuthubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu. Wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya usuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hao wanamhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi, naam, nami nitafurahi, maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu, kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kutumaini, kwa uthabiti wote, tarudia 20. Kama vile nilivyotazamia sana Na kutumaini kwamba sitaaibika, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa ni kwa maisha yangu au ikiwa ni kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini haya, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu kwa sababu ya kuwepo kwangu pamoja nanyi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafurahi kuwaona. Saidie kumsalimia uliye karibu naye, mwambie mwalimu anakusalimia, amekumisi. Na nafurahi kuwa nyumbani tena. Huwa nawatania na sitanii, ni kweli, kila nikifika hapa nakutana na jambo jipya. Leo nimekutana na milango mizuri kama ya kwenda Ikulu, si mnaona eh? Yaani kanisa linapendeza hadi raha. Muda sio mrefu tutakutana na vioo, ukipita hapo unajiangalia kwanza. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata fursa ya kuwepo tena. Naitwa Mwalimu Gerrald na ninafahamu nilikuwa na mfululizo wa masomo yanayosema namna ya kufanya wanafunzi, ya kuwaita watu kuwa wanafunzi, making disciples, namna ya kuwatengeneza watu na mataifa kuwa wanafunzi. Na mfululizo huo umekuwa ukiendelea na mnazungumza kutokea kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 19, ambapo Yesu anatoa agizo kuu na la muhimu sana kwa nyakati tulizo nazo. Yesu anaagiza kanisa kabla ya kuondoka, anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Na kwa namna hivyo tumekuwa tukiitikia wito wa kuhakikisha tunaenenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo. Na kwa maana hiyo wako watu ambao wangetamani kujitetea waseme, mimi hainihusu, kwa sababu nawezaje kwenda kwenye mataifa? Nilipozaliwa ni Kibosho chini ya migomba, sijawahi kupata na neema, sina mpango wa kwenda hata hapa Kenya. Lakini utafahamu kwamba Yesu hakuwa anazungumza kwa habari ya kwenda kwenye nchi. Yesu hakuwa anazungumza kwa habari ya kwenda Ulaya. Yesu hakuwa anazungumza kwa habari ya kwenda kwenye mabara. Yesu alichokuwa anazungumza, alikuwa anazungumza kwenda kwenye ethnos, alikuwa anazungumza kwenda kwenye jamii, alikuwa anazungumza kwenda kwenye kabila, alikuwa anazungumza kwenda kwenye makundi ya watu. Hapo hapo Kibosho ulipo chini ya migomba, Yesu alikuwa anazungumza kwenda kwa hayo mataifa. Hakuwa anazungumza kwenda Kenya, hakuwa anazungumza kwenda South Africa au Marekani. Kwa maana hiyo hatuna cha kujitetea. Yesu aliposema enendeni kwa mataifa, alizungumza enendeni kwenye ethnos, na kwenye ethnos alichokuwa anakisema ni jamii ya watu. Kwa maana hiyo jamii ulionayo ni mataifa kwako ulionayo ya kuwafikishia Injili. Kwa hiyo Yesu anatupa wito mkuu, yeyote alipo, mahali kokote alipo, aweza kufanya kazi hii aliyoagizwa na Yesu Kristo. Na anaposema enendeni, kwa maana nyingine alikuwa anazungumza kuendelea kufuatilia safari ambayo mtu ameingia. Ni kweli baada ya kuwa tumehubiri Injili, bado Yesu anapanua lile neno. Ukilisoma enendeni kwa mataifa, haishii kupeleka neno peke yake, inazidi kupanua kwa kusema fuatilieni, weka ufuatilizi. Umepeleka neno mahali, hauishii hapo kwamba nilishasema naye, Unaendelea kufuatilia, unaendelea kupata mguso wa kujua ulichokisema kinafanya nini. Ndiyo tafsiri ya endelea. Kwa lugha nyepesi alikuwa anazungumza, endelea kufuatilia safari, jambo ambalo umewahi kusema kwenye maisha ya watu, kwenye jamii ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunazungumzia kipengele kingine kwenye safari hiyo. Nisijue kama nitagusa baadhi ya maeneo ambayo mmekuwa mkijifunza kwa sababu sikuwepo, lakini natamani tujifunze kuhubiri neno katika nyakati au siku za mwisho. Kulihubiri neno katika siku za mwisho. Wapendwa wa kanisa la Bwana, na tamani mfahamu na mkumbuke kwamba tupo kwenye nyakati ambazo ni mwisho kabisa. Tupo kwenye kipindi kile ambacho Yesu mwenyewe alipokuja na atakapokuja tena ni katikati ya hicho kipindi, na zaidi kipindi cha kurudi kwake kimekaribia sana kuliko kipindi ambacho alikuwepo. Kwa hiyo ninazungumza kulihubiri neno, kuhubiri Injili katika siku za mwisho. Tupo katika siku ambazo ni mwishoni. Ukisoma Nyakati utafahamu kwamba hatuna muda mrefu, Yesu anarudi, Yesu anarejea. Na Luka akawa anauliza, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Kwa Yesu anatutegemea tuseme jambo kwa nguvu, tuliseme neno kwa nguvu, tuliandae kanisa, tuandae jamii, tuliandae mataifa kwamba Yesu anarejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini tunasema nyakati za mwisho? Natamani tuone baadhi ya maandiko tujiridhishe kwamba tuko kwenye nyakati za mwisho, ili hatimaye tunyanyue shauku ya kulihubiri neno, ya kuwatengeneza watu wengi kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Ishara za kuonesha tupo kwenye nyakati za mwisho. Biblia inatuonesha tupo nyakati za mwisho, yaani kipindi cha Yesu alipokuja mara ya kwanza na anaporejea. Timotheo wa pili 3:1-5. Timotheo wa pili 3:1-5. Leo tutasoma maandiko mengi kidogo. Taomba mtu ambaye anaweza kutusomea. Yakobo, ulishasoma tena maandiko huko? Haya. Naomba maiki moja apewe Yakobo, itatusaidia kusoma baadhi ya maandiko mengi. Ishara za kuonesha tupo nyakati za siku za mwisho, na hivyo tunahitaji kuhubiri neno kwa nguvu. Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Basi nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema ya kwamba, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipendeza, wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Amen. Hapo Timotheo anajaribu kutuonesha, natamani tupitie maandiko hayo tuone na tujiridhishe tupo nyakati gani na tunapaswa kufanya nini kwenye huu wito mkuu ambao Yesu Kristo alituachia. Timotheo anatupa nyakati, Mtume Paulo alipomwandikia Timotheo anatupa baadhi ya ishara za kuonesha kwamba tutakapoyaona haya tujue tupo nyakati hizo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Siku za mwisho watakuweko watu wa namna gani? Wa kwanza, watu wenye kujipenda wenyewe. Hii ni dhahiri, kila mtu, watu kwa asilimia kubwa wanafikiria juu ya mambo matatu: mimi, changu, chetu, wao wenyewe, wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kutopenda utauwa, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi. Sasa kanisa la Bwana wako wengi, hawa watu wapo au hawapo? Tunapowaona tunaanza kupata ishara za kwamba tupo nyakati za mwisho, na kipengele tunachokizungumzia ni kuhubiri neno katika siku hizi za mwisho. Lengo ni nini? Tunapoyaona haya tuone uharaka wa kuhubiri neno kwa mkazo na kwa kweli. Mathayo 24:11-14. Tunapata ishara ya pili tutakazoziona, tunaona ni nyakati za mwisho, na hivyo tuweke mkazo wa kulihubiri neno la Kristo. Mathayo 24:11-14.
Yes. Basi neno la Mungu linasema Mathayo 24 11 hadi 12. Na manabii wengi wa uongo watatokea
Hawa watu wakianza kutokea,
na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna ishara ya pili tunayoiona ya kutuonesha kwamba tunapoziona tujue kwamba nyakati za mwisho zinakaribia. Jambo analosema Mathayo, anasema manabii wengi watatokea, na bahati mbaya manabii hawa watakuja kwa kasi ya kuwadanganya wengi. Kwa watakuja kwa neno ambalo linaonekana kwa nje, wanamhubiri Kristo, kwenye vinywa vyao wanamsema Kristo, na yamkini watu wa Mungu, kanisa tukajisahau, tukadhani ni kawaida, watu wanamjua Mungu, lakini ukweli wanasema wanaodanganya wengi. Na wengi tukabweteka, tunaamini watu wanaijua kweli ya Mungu. Na ndio maana watu wanaweza kukaa kwenye TV, hakuna habari ya ibada na kusanyiko, wanamsikiliza nabii. Bwana atusaidie sana. Ni nyakati tunazohitajika zaidi kulisema neno la Mungu kwa wepesi, kwa uharaka na kwa mkazo, kwa sababu tukitulia, kuna kasi ya manabii wa uongo wa kwenda kulipotosha kundi. Bwana atusaidie sana. Kwa tunapogundua kuna manabii wengi wa uongo wenye nia ya kudanganya, wenye nia ya kupotosha, ndipo wakati tunapoitwa kwa kasi twende tukaseme neno la Bwana. Manabii wa uongo wapo, hawapo? Wamejaa. Ila Injili sisi tunaweza kuibeba kwa watu, ni matumaini, imebeba wokovu utakao tumainiwa na kuleta ukombozi kwa watu wengi. Tukitulia, tusilipeleke neno, tusipeleke injili ya matumaini, tunakuwa tunaachia nafasi kwa manabii wa uongo kuendelea kupotosha, na hatimaye Yesu anaporudi anakuta hana wanafunzi. Na tunasema somo kuu tulionalo ni kuwatengeneza watu kuwa wanafunzi. Kama hatutakuwa tumehubiri kweli, utakuta manabii hawa wa uongo wameshajizolea baadhi ya wanafunzi ambao tungeweza kuwatengeneza. Kwa nini tunahitajika kufanya kwa haraka kuhubiri neno siku hizi za mwisho? Umuhimu wa haraka, umuhimu na uharaka wa kuhubiri neno siku hizi za mwisho. Timotheo wa pili 4:1-2. Paulo anamsisitiza Timotheo na kanisa kufanya bidii kuhubiri neno hata kwenye mazingira yasiyofaa, mazingira magumu, mazingira ya upinzani, ila kazi yetu ibaki ile ile, neno lihubiriwe. Timotheo wa pili 4:1-2.
Basi neno
Unaweza ukakaa tu, mtumishi wa Bwana.
Basi neno la Mungu linasema
Ndiyo.
na kuagiza mbele za Mungu Na kwa ufalme wake.
Ndiyo.
Ihubiri neno,
Ihubirini neno, uwe tayari
uwe tayari wakati ukufahao
wakati wa kufaa Na wakati mgumu.
na wakati usiokufaa. Karipia. Anaendelea kusema kwamba karipia, kemea na
Karipia, kemea
na kuonya kwa uvumilivu wote,
kwa uvumilivu wote.
Maana utakuja wakati
Wakati unakuja
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
watakapoyakataa mafundisho yenye uzima nyakati za manabii wa uongo,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu
Watajipatia walimu wapotofu,
makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya ukafiki,
makundi makundi, Wana masikio,
nao watajiepusha wasisikie ile ya kweli,
watajiangusha wasisikie kweli ya Mungu,
na kuzigeukia hadithi za uongo.
Wazigeukie stori za uongo.
Bali wewe
Bali wewe Timotheo,
uwe na kiasi katika mambo yote,
uwe na kiasi katika mambo yote.
Vumilia mabaya,
Amen.
Fanya kazi ya kuhubiri,
Fanya kazi ya kuhubiri Injili.
Timiliza huduma yako.
Haleluya. Hili ndilo agizo ambalo Paulo anamwambia Timotheo. Anamwambia kuna nyakati zinazokuja ambazo mafundisho potofu yatakuwepo. Watakuweko watu wa kujimegea watu makundi makundi wafuate mafundisho yasiyofaa, na nyakati hizo zitakuwa nyakati ngumu, lakini wewe fanya kwa bidii kuihubiri Injili. Kwa lugha nyepesi, anatoa mkazo, anasema hakuna haja ya kutulia. Tupo katika kizazi ambacho tunapotulia, shetani anamega makundi makundi, kwa sababu anahubiri Injili laini. Timotheo anaambia karipia, anaambia fundisha, anaambia sema kweli ya Mungu kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Ziko nyakati ambazo hazifai kufundisha, lakini Mungu anaita kanisa tukakae kwenye nafasi tukahubiri injili ya namna hiyo. Wakati ambapo unakutana na upinzani, wakati ambao unakutana na mazingira ni magumu, lakini Yesu anakuhitaji kapeleke injili. Na niko hapa asubuhi ya leo kukwambia waweza kuanza na mtu uliyekaa naye nyumba moja. Bwana atusaidie sana. Kuna watu ni waoga kuhubiri injili hata nyumbani kwao. Nitaanzaje? Watanitenga jumuiya. Hey. Yesu atusaidie sana. Kuna mshirika mmoja amehubiriwa injili maeneo hapa karibuni. Baada ya kuhubiriwa injili, akasikika ameenda kanisani. Zikaja jumuiya. Fukuzia, fukuzia, umepotoka, umefanyaje? Hapo akaona tena na ile kabisa, kaja na kanzu akarudi. Yesu atusaidie sana. Lakini Yesu anaita watu watakaosimama kwenye nyakati hizi wakahubiri kweli ya Mungu aliye hai. Yesu asifiwe sana. Watakaokuwa hawadanganyiki, watakaokaa kwenye neema ya Kristo, wamwambie Bwana, ninaguswa na maisha ya ndugu zangu hawa, ninaguswa na watu walio kwenye dhambi, ninaguswa na watu waliopotea, ninawaendea niwaambie kweli ya Bwana. Watu watakaposimama, yako mafundisho ya potofu yataenda mbali, watu watamjua Mungu aliye hai na watafanyika kuwa wanafunzi. Tutaona kanisa likiongezeka, tutaona watu wakimjua Mungu aliye hai. Yesu asifiwe sana. Ziko nyakati ambazo unahitaji kuhubiri Injili. Timotheo alipoagizwa ahubiri Injili, alikuwa kwenye nyakati ngumu sana. Alikuwa kwenye nyakati ambazo ni sawasawa na za Paulo alizokuwepo. Wakati namsoma Paulo kwenye Wafilipi 1:21 anasema kufa kwa kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Anasema kwa nyakati nilizopo wako watu wanaohubiri Kristo kwa ajili ya kunitesa mimi, lakini wengine wanahubiri kwa pendo la Bwana aliye hai. Sikia nikwambie nyakati alizokuwepo Paulo. Paulo alikuwa amefungwa. Na amefungwa kwa sababu anasema amehubiri.